Katika viwanja vya ndege ikiwemo upatikanaji wa huduma za zimamoto na uokoaji, udhibiti wa wanyama na ndege. Katika uchambuzi wake, kamati ilitathmini hali halisi ya utaratibu wa huduma za zimamoto na uokoaji ili kuona iwapo masharti yaliyomo katika mswada yataongeza ufanisi na upatikanaji wa huduma hizo. Mheshimiwa Spika, bila kuathiri masharti ya sheria nyingine za nchi, kamati ina mashaka iwapo kwa masharti yaliyopo katika mswada kwa namna ibara ya 21 ilivyoandikwa, kuna uwezekano wa mamlaka ya viwanja vya ndege kutokuwa na mamlaka kamili ya kiusimamizi na kiuratibu, hasa kwa kuzingatia upekee wa huduma ya zimamoto na uokoaji katika viwanja vya ndege ambavyo inahitaji ujuzi wa ziada kwa kuzingatia mifumo na viwango vya kimataifa. Aidha, kwa kuliweka jambo hilo chini ya uratibu wa taasisi moja kutaongeza uwajibikaji endapo kutatokea janga litakalohitaji huduma ya zimamoto na uokoaji katika viwanja vya ndege vya serikali. Sehemu ya nne ya mswada. Mheshimiwa Spika, sehemu hii inahusu masharti ya fedha. Ibara ya 32 ya mswada inaainisha vyanzo vya fedha za mamlaka, ambapo kamati imebaini kwamba katika vyanzo vya fedha vilivyoorodheshwa, mswada haujaweka bayana iwapo tozo ya huduma kwa abiria, passenger service charge, ni moja ya vyanzo vya fedha za mamlaka. Mheshimiwa Spika, katika utafiti wa tathmini iliyofanywa, kamati imebaini kwamba mwaka 1962 serikali ilitunga sheria ya Airport Service Charge Act sura ya 365 kwa ajili ya ukusanyaji wa tozo ya huduma ya abiria katika viwanja vya ndege. Sheria hiyo kupitia kifungu cha 3(1) ilianzisha tozo ya huduma kwa abiria ambavyo hutozwa kila abiria anayetumia kiwanja cha ndege kwa ajili ya kuanza safari. Kwa mujibu wa sheria hiyo, mawakala wa ukusanyaji wa tozo hiyo ni mashirika ya ndege na mawakala wa usafiri wa ndege ambao huikusanya na kuiwasilisha kwa Kamishna Jenerali Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Sheria hii inasimamiwa na waziri mwenye dhamana ya masuala ya fedha. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini pia kwamba katika vipindi tofauti wizara iliyokuwa na dhamana ya masuala ya uchukuzi iliwasilisha mapendekezo ya kupatiwa tozo ya huduma kwa abiria ili kuweza kumudu gharama za uendeshaji na ukarabati wa miundombinu katika viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, kupitia katika bunge lako la bajeti kwa mwaka wa fedha 2005-2006, aliyekuwa waziri mwenye dhamana wa fedha alielekeza kuwa makusanyo yote yatokanayo na tozo ya huduma kwa abiria yaelekezwe TIAA. Kufuatia maelekezo hayo, Wizara ya Fedha ilikuwa ikiipatia TIAA fedha zitokanazo na tozo ya huduma abiria kwa mfumo wa retention. Hata hivyo, mnamo mwaka 2017 serikali ilifuta utaratibu wa retention kwa taasisi za umma kupitia sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 kifungu namba 58 Act. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kwamba kutorejeshwa kwa fedha za makusanyo yanayotokana na tozo ya huduma kwa abiria passenger service charge, ambacho ni chanzo kikubwa cha mapato katika viwanja vya ndege nchini, kunapelekea ufinyu wa mapato ya taasisi na hivyo kusababisha TIAA kushindwa kusimika au kukarabati na kuboresha miundombinu, mifumo, mitambo na vifaa katika viwanja vya ndege, hali inayopelekea huduma duni kwa abiria wanaotumia viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, katika majadiliano ya chanzo hicho cha mapato wakati wa uchambuzi wa mswada, kamati ilishauri serikali kufanya marekebisho ya msingi katika sheria nyingine za nchi ili kuiwezesha mamlaka ya viwanja vya ndege kuwa na uhuru kamili wa kukusanya na kutumia tozo ya huduma kwa abiria passenger service charge kwa kuzingatia miongozo thabiti na matumizi bora ya fedha za umma na ili kuboresha utendaji wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini. Ushauri utolewa kwa kuzingatia ukweli kwamba kamati hairidhishwi na masuala yafuatayo. Moja, hali duni ya miundombinu ya jengo la kwanza la abiria katika kiwanja chetu cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere na majengo ya abiria katika viwanja vya ndege vya Mwanza, Dodoma, Mtwara, Mafia, Lindi na Chingwea ambavyo ni chakavu na hupelekea abiria kutoridhishwa na huduma wanapopita katika majengo hayo. Mbili, TIAA kushindwa kusimika mifumo na mitambo ya kisasa ya TEHAMA katika viwanja vya ndege. Mifumo hii Inaposimikwa hurahisisha uchakataji wa abiria na mizigo pamoja na kupunguza muda wa gharama za kumhudumia abiria. Tatu, TIA kushindwa kuendana na uboreshaji wa masuala ya kiusalama hasa kwenye utekelezaji wa viwango vinavyotolewa na ICAO juu ya masuala hayo. Kwa mfano, TIA inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa mitambo ya kuzima moto ambapo kwa sasa ilitakiwa kuwa na jumla ya mitambo 65 katika viwanja vya ndege vinavyofanya kazi, lakini kiuhalisia TIA ina mitambo 28 tu. Mheshimiwa Spika, serikali ilitoa maelekezo kwamba imepokea na kuzingatia maoni ya kamati. Aidha, serikali ilitaarifu kamati kwamba mchakato wa majadiliano kuhusu mapendekezo hayo unaendelea ndani ya serikali na kwamba itahakikisha suala hilo linakamilika mapema iwezekanavyo. Sehemu ya tano ya mswada. Mheshimiwa Spika, sehemu hii inahusu makosa ya adhabu. Mathalani, ibara ya 40 inazungumzia makosa ya adhabu udanganyifu. Kama imebaini kwamba ibara hiyo haikuweka ukomo, kamati imebaini kwamba ibara hiyo haikuweka ukomo wa chini wa adhabu ya kifungo. Kwa kutoweka ukomo wa chini wa adhabu ya kifungo, masharti ya ibara hiyo yanaweza kutumika vibaya na kutoa adhabu ambayo haiendani na kosa, mfano kifungo cha siku moja. Mheshimiwa Spika, baada ya majadiliano ya kina na serikali, kamati ilishauri kwamba ibara hiyo ifanyiwe marekebisho ya msingi ili kuondoa uwezekano wa sheria inayopendekezwa kuweka mwanya wa matumizi mabaya katika hatua ya adhabu ya kosa hilo. Sehemu ya tatu, maoni ya ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kuwasilisha mswada wa viwanja vya ndege Tanzania kwa mwaka wa 2024 ambao una madhumuni ya kuanzisha, kuendeleza, kusimamia, kuendesha na kutunza viwanja vya ndege nchini. Sheria inayopendekezwa pia itaanzisha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kuianisha majukumu ya mamlaka hiyo. Mheshimiwa Spika, sheria inayopendekezwa iwapo inasimamia vizuri itawezesha mamlaka ya viwanja vya ndege kuongeza ufanisi wake na hatimaye kuongeza ubora wa huduma zitolewazo katika viwanja vya ndege vya serikali. Kwa muktadha huo na kwa kuzingatia ukweli kwamba viwanja vya ndege ni lango la kiuchumi, kiutalii na kimaendeleo, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba viwanja vya ndege vya serikali nchini vinakidhi vigezo vya ICAO katika ubora wa miundombinu, huduma za msingi. Maoni na ushauri mahususi. Mheshimiwa, vyanzo vya mapato vya mamlaka. Mheshimiwa Spika, katika mkutano wa Bunge uliopita wakati wa mjadala wa bajeti ya Wizara ya Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2024/2025, kamati iliishauri serikali ipasavyo kuhusu umuhimu wa kubakiza fedha zitokanazo na tozo ya huduma kwa abiria, retention of passenger service charge, kwa mamlaka ya viwanja vya ndege TAA. Kamati ilishauri serikali kuwasilisha marekebisho ya sheria yatakayoweka utaratibu wa kubakiza kwa TAA fedha zitokanazo na tozo hiyo ili kuipunguzia taasisi hiyo utegemezi wake kwa serikali kuu na kuiwezesha kuboresha miundombinu ya viwanja vya ndege nchini. Aidha, kamati ya bajeti ilitaka serikali kuwasilisha fedha zote zinazokusanywa na zitakazokusanywa katika mwaka wa fedha wa 2024/2025 kutoka kwenye chanzo hiki kwa mamlaka ya viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia uchambuzi wa kamati katika mswada ambao umebaini kwamba sheria inayopendekezwa kutungwa sasa haina masharti mahususi ambayo yataiwezesha mamlaka ya viwanja vya ndege TAA kukusanya na kubakiza tozo ya huduma ya abiria passenger service charge, kamati inaishauri serikali kufanya yafuatayo. Moja, Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Fedha na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa pamoja zifanye upembuzi yakinifu kuhusu utaratibu bora wa kukusanya, kubakiza na kutumia tozo ya huduma kwa abiria kwa 100% kwa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania. Mbili, kuweka masharti ya kisheria ambayo sasa yataiwezesha mamlaka ya viwanja vya ndege kutumia mapato yatokanayo na tozo hiyo kwa uhuru na ufanisi zaidi. Usalama wa abiria na watumiaji wa viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, kamati inatambua na kuthamini jitihada za serikali katika kusimamia usalama wa abiria na watumiaji wa viwanja vya ndege nchini. Pamoja na hayo, kamati ina maoni kwamba uratibu wa masuala ya usalama hususan katika kukabiliana na hatari zitokanazo na majanga ya moto katika viwanja vyetu Unapaswa kuweka utaratibu maalum ambao utaiwezesha mamlaka kutoa huduma hivyo kwa ufanisi zaidi. Kwa muktadha huo, kamati inaishauri serikali kufanya yafuatayo: Moja, Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mwanasheria Mkuu wa Serikali na mamlaka nyingine yoyote husika kufanya upembuzi wa kina ili kubaini namna bora za kisheria ambazo zitawezesha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania kuwa na kikosi cha kukabiliana na moto na uokoaji, Airport Firefighting Brigade and Rescue Service, ili kuongeza weledi utakaokidhi viwango vya kimataifa. Na mbili, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kuandaa mapendekezo ya kuanzisha kikosi cha kukabiliana na moto na uokoaji, Airport Firefighting Brigade and Rescue Service, namna ambavyo kitajumuisha katika muundo wa mamlaka kwa namna ambavyo itawezesha kuongeza ufanisi. Sehemu ya nne ni hitimisho. Mheshimiwa Spika, nawashukuru kwa dhati wajumbe wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu ambao katika utekelezaji wa majukumu ya kikatiba walichambua, kujadili na kutoa maoni mbalimbali kwa lengo la kuboresha maudhui ya mswada huu. Kwa kutambua mchango wao, naomba majina yao yaingie katika taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, namshukuru Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa Mbunge akisaidiwa na Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile Mbunge kwa ushirikiano ambao wameipatia kamati kwa uchambuzi wa mswada. Vilevile ni washukuru watendaji wa Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege chini ya uongozi wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Profesa Godias Kahyarara kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha uchambuzi wa mswada. Aidha, ni washukuru watendaji wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Hamza Saidi Johari Mbunge. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kwamba Mwanasheria Mkuu wa Serikali ameteuliwa hivi karibuni na kwa kuzingatia kwamba yeye ni mdau wa muda mrefu kwenye sekta ya anga nchini inayosimamiwa na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu, nitumie fursa hii kwa niaba ya wajumbe wa kamati kumpongeza na kumpongeza kwa kuaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushika nafasi hiyo muhimu. Tunamtakia heri katika utekelezaji wa majukumu yake mapya. Mheshimiwa Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, nawashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Mwihabi NDC kwa kuratibu shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Msimamo wa kamati kuhusu hoja. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu inalishauri Bunge lako tukufu kujadili, kukubali na kuupitisha mswada pamoja na jedwali la marekebisho kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Mwenyekiti wa kamati, asante sana, tunakushukuru. Waheshimiwa wabunge, ninayo majina hapa ya wabunge ambao wameomba kuchangia kwenye hoja hii. Tutaanza na Mheshimiwa Ali Jumbe Mlagila, mtafuatiwa na Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ng'azi Ulenge. Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya katika jimbo letu la Kyela, lakini kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuiheshimisha Tanzania kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Spika, leo tunajivunia wewe kama rais wa mabunge duniani ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alisimama na alitengeneza mahusiano kimataifa na watu wakatunga mkono na nchi zikatunga mkono. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ametupa heshima. Mheshimiwa Spika, leo tunajivunia Ndugulile ni kwa sababu Mheshimiwa Rais amesimama yeye mwenyewe kwa kinywa chake na kwa sura yake akimwombea Ndugulile awe pale alipo kwa sasa. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kuiweka Tanzania kwenye ramani. Haya yanatokea mara chache sana, lakini kwa rais huyu yamekuwa. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Spika, naomba tuseme kama ilivyo popote pale na vyovyote itakavyokuwa, Mheshimiwa Rais jina lake litaandikwa kwa kalamu ya wino wa dhahabu duniani na mbinguni, kama itakavyokuwa Mungu atakavyomshushia yeye. Mheshimiwa Spika, niwapongeze sana mawaziri wetu ambao wanahusika na kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kufanya kazi hizi. Na katika hili leo nataka nimpongeze sana Mheshimiwa Profesa Mbarawa. Profesa Mbarawa ni mwalimu mzuri ambaye amemfanya kijana wake Kihenzile, Mheshimiwa Kihenzile, ameingia kwenye mfumo haraka kiasi kwamba imekuwa ni tofauti tulivyotegemea. Ameteuliwa tu tayari ameingia kwenye mfumo na anafanya kazi vizuri sana. Tunawashukuru sana kwa upacha mlionao na jinsi mnavyofanya kazi. Mheshimiwa Spika, sheria yetu hii ninaomba tuiunge mkono, na sababu kubwa ni kwamba sheria hii inaenda kuleta sura nyingine kabisa ya umiliki wa viwanja vya ndege, na sheria hii inaenda kutengeneza usalama mkubwa tofauti na ilivyokuwa nyuma. Hapo nyuma kulikuwa na viwanja vingine ambavyo kila mtu alikuwa anaviendesha kwa jinsi anavyojua yeye. Mheshimiwa Spika, kuna wawindaji wako huko porini walikuwa wanaendesha airstrips ambazo hazitambuliki na TAA. Leo hii viwanja vyote hivyo vitaenda kuwa chini ya TAA. Haya ni mapinduzi makubwa kwenye eneo hili, na nataka niseme tutaenda kupata manufaa makubwa sana. Na kupitia sheria hii, Mheshimiwa Spika, masuala tena ya Kadiko yanaenda kufa. Hakuna mtu atakayeleta matatizo yaliyotokea hapo katikati wala yatakayolalamika kwa nini sasa kuna Kadiko alafu kwa nini kuna TAA. Hata Kadiko ikiwepo itakuwa chini ya TAA kama itakuwa ina manufaa na itahitajika kuwa hivyo, lakini ambaye tutakuwa tunamquestion, tunamuuliza atakuwa ni TAA. Mheshimiwa Spika, sheria hii itaimarisha sana utendaji. Na utendaji kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba inaenda kuifanya TAA kuwa mtendaji mkuu ambaye ana uwezo wa kufanya biashara bila kuingiliwa na kuingiza kipato. Na katika hili tunaomba sana kusisitiza serikali ihakikishe inaifanya TAA inafanya biashara zake kama makampuni mengine, kama mawakala wengine. Leo ukienda Shanghai utaikuta Emirates inaendesha business lounge na first class lounge ziko pale Shanghai, China. Tunataka pia TAA waimarishe hizo lounge ziwepo mahali popote ambapo wanaenda. Mimi nafikiri tutafanya TAA kupata kipato kizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa haraka zaidi naomba nizungumzie swala la service charge ambao ni pesa ambayo abiria wanalipa kwa ajili ya matumizi ya viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, sio kwamba hatuiamini TAA, hatuiamini TRA. Tunaiamini sana TRA na tunaiamini sana kwamba inafanya kazi nzuri. Tunachotaka sasa ni kuishauri serikali ichukue hili liwe ni kipato cha TAA, iwe ni mapato ya TAA ili iweze kufanya mambo yake kwa haraka, hata kama wako chini ya mwamvuli wa hazina, lakini pesa yao itunzwe pembeni Waiombe kuifanyia kazi. Matunda ya hii, Mheshimiwa Spika, tumeshaanza kuyaona. Tumeona TPA. TPA tumewaachia ile wharfage. Mheshimiwa Spika, imeleta mapinduzi makubwa sana, na ndio maana na wasifu hawa mawaziri. Leo kuna miradi ambayo ingesimama ya ujenzi, kwa mfano mradi wa ujenzi wa Mbamba Bay. Leo tunaambiwa TPA wenyewe kwa pesa hizo tayari wameshalipa pesa za awali kwa mkandarasi wa kujenga ile bandari. Kwa hiyo tungeomba hata hawa TAA wapewe hiyo pesa ili wawe na uwezo wa kuendesha hivyo viwanja. Mheshimiwa Spika, tunaona wenzetu wanavyoimarisha mifumo ya usalama kwenye viwanja, wanafanya vizuri sana. Mwisho, Mheshimiwa Spika, tunaiomba sana serikali iache TAA iwe inaendesha zimamoto yake. Haiwezekani leo magari ni ya TAA, vifaa vyote vya uokoaji ni vya TAA, lakini kinachotokea wafanyakazi wanaoviendesha eti ni wa jeshi la zimamoto. Hii haikubariki. Katika uwajibishaji inakuwa ni ngumu. Mheshimiwa Spika, tuna mifano mizuri. Wenzetu wengi kwenye viwanja wana brigade zao. Kwa mfano, wapo wenzetu wa Austria, Österreich, wanayo fire brigade yao inaitwa Betriebs Feuerwehr Salzburger Flughafen. Ni kitengo chao cha kuendesha haya mambo ya zimamoto. Lakini Zambia na India wana fire brigade yao ambayo ni kitengo ambacho kinaitwa Airport Rescue and Firefighting. Wapo Frankfurt, wapo Korea, wana Airport Firefighting Rescue Unit. Kwa tungeomba Mheshimiwa Spika, hata TAA waendeshe zimamoto zao, kwa sababu hata mafunzo ya uzimaji wa moto na ile uwezo wao wa uokoaji, preparedness, ni tofauti na unavyozima nyumba ikiwaka moto. Kwa hiyo tunaomba hiki kitengo kijitegemee na wawe na uwezo wa kukiendesha, ili wana uwezo wa kuwajibishana, na ili huyu meneja ambaye anaendesha awe na mamlaka ya wafanyakazi wake. Sasa hivi tunamnyima mamlaka yake. Mheshimiwa Spika, kwa maneno haya naomba sana niombe bunge hili lituunge mkono katika mswada huu, na mimi naunga mkono hoja. Asante sana kwa nafasi.
Asante sana. Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ng'azi Ulenge atafuatiwa na Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu. Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga ajiandae. Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu atafuatiwa na Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga. Mheshimiwa Rita Enesfa Kabati ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja au mswada wa sheria ya viwanja vya ndege ya mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza unipe nafasi niweze kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kusimamia serikali yetu ya awamu ya sita, lakini na kuiongoza nchi yetu sawia na Tanzania iko salama. Kwa hakika sisi kama wabunge na wananchi tunajivunia yeye kwa kazi kubwa anayoifanya. Ushahidi upo katika maeneo mengi, lakini ni ushahidi tosha kwamba angalau sasa SGR ambayo ilikuwa ni historia, sasa tumeanza kuona watu wanatoka Dar es Salaam kuja Dodoma kwa muda wa masaa 4 na watu wako comfortable kabisa. Ni jambo la kihistoria ambalo kwa hakika ilikuwa ni ndoto, sasa imetimia, na hizo ni dalili mojawapo ya uongozi thabiti alionao Mheshimiwa Rais. Lakini kama haitoshi, kwenye majimbo yetu tumeona maendeleo makubwa, wananchi wamefikiwa huduma mbalimbali za kijamii. Hiyo kwetu sisi tunajivunia. Katika muda huu wa uongozi wake wa miaka mitatu na ushee, tumeona mabadiliko makubwa ya kimaendeleo, na kwa kweli uungwana ni vitendo, lazima tumpongeze na kumpongeza na kumtia moyo sana Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania wanamuunga mkono kwa nyanja zote. Lakini pili, nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika Kukupongeza wewe kwa kazi kubwa unaoifanya kusimamia bunge letu tukufu, na kwa hakika jana baada ya kusimamia lile swala la Malonje, wananchi wengi wamepongeza sana namna ulivyosimamia haki ya wananchi wale na namna ambavyo umeelekeza kupitia wewe kiti chako kuhakikisha wananchi wale wa Malonje wanaishi salama na kuhakikisha utengamano wa amani, na ndio maendeleo yatapatikana. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, unaitendea haki nafasi hiyo, na kwa hakika ndio maana ulipewa hata urais wa mabunge duniani. Kwa hakika unafanya kazi nzuri. Na wale watu wa Mbeya tunaendelea kuwaomba tuendelee kuwa na imani na wewe. Mwakani basi wakupitishe kwa mwendo wa mserereko ili urudi tena bungeni uendelee kutuongoza. Mheshimiwa Spika, tunao mswada mbele yetu. Mswada huu ambao unakuja kutunga sheria ya mamlaka ya viwanja vya ndege. Kwa kweli kama walivyosema wengine ni kwamba kabla ya kuletwa sheria hii, mamlaka hii kwa maana ilikuwa tu ni wakala tu wa serikali akifanya kazi kwa niaba ya serikali katika kusimamia viwanja vya ndege. Kulikuwa na mapungufu mengi yaliyosababisha kuletwa kwa sheria hii. Hata wakati wa usimamizi wetu, kama alivyosema mwenyekiti wetu kwenye taarifa, tulikuwa na matatizo makubwa katika usimamizi wa viwanja vya ndege. Lakini ukiangalia hata eneo hili, pamoja kuwa tunatunga leo mamlaka hii iweze kusimamia viwanja vya ndege, kuna baadhi ya viwanja vya ndege bado haviko chini ya TAA. Naamini kupitia sheria hii itaenda kuboresha usimamizi wa viwanja vya ndege, maana yake itaenda kuondoa tatizo la kiusalama katika viwanja vya ndege duniani kote. Pamoja na kuwa na safari nyingine zina taasisi amini mifumo mingine ya usafirishaji ina usalama, lakini kwenye ndege usalama ni mkubwa zaidi kuliko usafiri wowote. Kwa tunapoongeza vionjo hivi, usimamizi huu, tunawahakikishia wananchi na Watanzania na watu duniani kwamba Tanzania ni sehemu salama ya kutua, na hivyo watakuja katika kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wakati naenda kuchangia kwenye eneo hili nitachangia maeneo mawili. Eneo la kwanza, kwa mujibu wa ICAO ambayo ni mamlaka ambayo inasimamia viwanja vya ndege duniani, ina vigezo vyake, inavitoa kila mara na vigezo. Kwa kama taasisi haina uwezo mkubwa wa kifedha, haitaweza kuwa na ushindani katika viwanja vingine. Leo hii mtu anaweza ukatua uwanja wa ndege A ukaenda na uwanja wa ndege B, utakuta ni tofauti sana kwa sababu ya huduma zilizoko pale ndani. Kwa hiyo tukifanya hii mamlaka ikawa na uwezo wa fedha, itaweza kuboresha vigezo kwa mujibu wa ICAO. Kwa hiyo ombi langu ambalo tumelisema hata kwenye kamati ni kwamba ni vizuri serikali ikae kupitia wizara zinazohusika ikiwemo Wizara ya Fedha, ione namna ambavyo itawaachia wenzetu hawa wa TAA kukusanya ile tozo ya huduma ambayo inatolewa na abiria iweze kubaki katika taasisi hii ambayo leo tunaenda kuipa mamlaka kamili. Ikiwa na fedha zake zenyewe itakuwa haisubiri tena swala la kupeleka sijui maombi kwenda wizara au hazina ili kupata fedha ya kutengeneza au kuboresha viwanja vya ndege. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niombe ombi letu, pamoja na uwekezaji mkubwa uliofanywa katika viwanja vyetu, lakini vinatakiwa kuendelea kutunzwa. Kwa ombi langu nilikuwa naomba kwamba hii customer service charge iweze kuachiwa watu wa TAA ili waweze kuwa na uwezo wa kukusanya na kutumia ili kuendana na vigezo vya ICAO ambavyo kimsingi ni standard ya dunia nzima. Hatuwezi kuwa sisi tumejiweka kama kisiwa na tukajikuta hatuboreshi viwanja vyetu. Hii itaweza kufanya hata baadhi ya airlines zisilete ndege katika viwanja vyetu. Hivyo tutakosa fursa kubwa ya kiuchumi, na sasa hivi tumeboresha swala la utalii, litakuwa limezuia watalii baadhi kuletwa katika nchi yetu moja kwa moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili ni ushauri wetu kama kamati na tumelisema kwenye kamati, naamini serikali itaendelea kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba wanawapa TAA uwezo huu wa kukusanya fedha hizi. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, ni upande wa usalama wa usafiri wa anga. Eneo hili Mheshimiwa Spika ni kipaumbele kwa sababu mtu akiwa salama ana uhakika na safari yake. Kwa hiyo ombi langu lilikuwa nataka niombe tu kwamba ili kumpa comfort mtumiaji kwa maana ya abiria, lazima tumhakikishie usalama wake. Ombi letu lilikuwa ni hilo tu, kwamba kumekuwa na mgongano kwamba wenzetu wa TAA wana vifaa vyote vya rescue, kwa maana wana magari ya zimamoto na vifaa vyake. Wamekuwa wakifanya kazi pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba We kama vile una gari alafu dereva hakuhusu, maana yake ni kwamba huna uhakika kama chombo chako kiko salama. Kwa hiyo ombi letu tulikuwa tunaliomba kwamba kuwe na fire brigade katika viwanja vya ndege, ili iwe ni kitengo chao wenyewe, waweze kuwa na mamlaka ya kuwasimamia wale wafanyakazi ambao ni askari wa zima moto. Lakini leo hii akitokea mfanyakazi amefanya makosa, hana uwezo Wizara ya Uchukuzi kuweza kumchukulia hatua yoyote, kwa sababu sio mfanyakazi aliyemwajiri. Kwa hiyo ombi letu tulikuwa tunaomba ili kufanya usalama uwe mzuri, usimamizi uwe mzuri, tuwaombe sana serikali ifikirie kuwa na hiyo brigade maalum ya kuzuia na majanga ya moto ipatikane katika viwanja vya ndege ikiwa inasimamiwa na TAA kupitia Wizara ya Uchukuzi kuliko sasa ikiwa inasimamiwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Tukifanya hivyo, Mheshimiwa Spika, tutawavutia airlines mbalimbali duniani ziweze kuleta ndege zao hapa, kwa sababu usalama unakuwa mkubwa na kufanya vivutio vikubwa ikiwemo kuendana na ule utaratibu wa sasa wa kuboresha masuala ya utalii duniani. Mheshimiwa Spika, ninajua sheria hii ni nzuri na manufaa makubwa. Ni ombi langu ni kwamba niwaombe waheshimiwa wabunge tuipitishe ili tuwape mamlaka sasa TAA kutoka kuwa wakala ili waweze kusimamia vizuri usalama wa viwanja vya ndege. Baada ya maneno haya, Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja, ninashukuru sana kwa nafasi.
Asante sana. Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga atafuatiwa na Mheshimiwa Rita Enespher Kabati, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi na mimi ya kuchangia hoja iliyokuwepo mezani. Na mimi kama walivyosema wenzangu, nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais utaendelea tu kwa sababu mazuri tunaendelea kuyapata na sisi lazima tuendelee kushukuru kwa sababu hiyo ni sifa kubwa ya ubinadamu. Na Mheshimiwa Spika, mimi nashukuru tena tena na sana kwa sababu katika mkoa wetu wa Morogoro, hasa jimbo letu na wilaya yetu ya Kilombero, tulikuwa tuna lalamiko kubwa Mheshimiwa Spika, utakumbuka, la barabara yetu ya lami ya Ifakara Kidatu na mambo mengine makubwa. Tunashukuru kwa sababu Mheshimiwa Spika, lile jambo limekamilika. Kama Mheshimiwa Spika, tulisimama katika bunge lako, wengine tukatamani mpaka kukaa chini, tunaanza bunge mwaka 2020 21.